Ni Jumamosi nyingine tena na kualika katika kurasa za mwisho na kurasa za mbele ambazo ni mahususi katika kipindi cha kurasa cha magazeti ambacho kinakujia siku ya Jumamosi kuanzia mida hii mpaka pale saa 4:30 na kukiwa kuna uchambuzi wa magazeti kibao. Ukiangalia katika kasha langu la kuuza magazeti hapa Jabil, tuna gazeti la Nipashe, alikadhalika tuna gazeti Mwananchi na ile ninaloshika ni Mwana Sports, kuna Champions.
Mwananchi, kuna championi, kuna bingwa hapa.
Yote haya yakiwa yanazungumzia kuhusiana na taarifa zote za leo, lakini pia tukiwa katika wiki nzima kule wenzangu akina Mwani pamoja na Lastek na Hassan wana magazeti ambayo yamechomoza kwa wiki hii ambayo yalikuwa yakizungumza taarifa tofauti tofauti. Mara ya mwisho kabla ya kumaliza kipindi cha kurasa ilikuwa ni siku ya Jumamosi, timu ya taifa Taifa Stars yenyewe ikiwa inacheza siku ya Jumapili, na kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya kumradhi, timu hiyo haikuweza kufanya vizuri, timu yetu haikuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, na hivyo basi kubakiwa na deni la tarehe 22 mwezi Machi 2019 ambapo itacheza na The Cranes, timu ya taifa ya Uganda, mara baada ya mchezo huo kukamilika. Ama kwa hakika siku hiyo ilikuwa ni siku ya majonzi kwa Watanzania mara baada ya kukosa nafasi ya kuweka historia mapema na kupumzika kabla ya kukumbana na timu ya taifa ya Uganda. Hivyo basi tutapata mjadala hapa kwa kina, na kabla ya hapo basi kuna mijadala ambayo ilikuwa ikiendelea kwamba kocha Emmanuel Amunike alikuwa na kikosi tofauti tofauti. Nimekuona Jabiri kwa jicho la pembeni kwamba najua unataka kuni blast, lakini wanazungumzia kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa na jinsi ambavyo kimepangwa. Mashabiki wengi sana wamezungumzia kuhusiana na hilo wakiwa na maana tofauti tofauti, lakini nikugusie kwamba hii pia inawezekana kwa namna moja ama nyingine, kama anavyosema Jabiri ambaye ananitolea macho hivi sasa kwamba kikosi cha Tanzania akina wachezaji madhubuti ambao wanasema kwamba hawa ni wa timu ya taifa. Lakini pia katika hayo tunazungumzia na kuunganisha kikosi cha timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23 ambacho nacho kilipigwa ama kiliondoa kilipigwa kule Burundi magoli 2-0 na kikaja hapa jijini Dar es Salaam wakashinda goli 3 na wakaonyesha nguvu ya hoja ya kucheza mechi na wakashinda goli 3-1, lakini goli la nyumbani la ugenini likawa 1-1 limeiondosha timu ya Tanzania taifa la timu chini ya umri wa miaka 23. Watu wakasema kwamba sasa ng'ombe wa maskini hazai, lakini tunaingia katika ulimwengu mwingine. Habari za saizi Jabiri, huo ulikuwa ni utangulizi tu
Salama, nakuomba unilinde katika kipindi hiki leo, nakuomba unilinde.
katika hili. Unahisi leo kuna mtikisiko?
Utakuwa tukishika naona walili.
Ulisema kwamba wewe bado hoja yako haipo kwa kocha kwamba alishindwa kupanga kikosi, bali ni namna quality ya wachezaji ambao wanachaguliwa katika timu ya taifa. Umeangalia mechi zote mbili, umeangalia timu ya taifa ilivyocheza na Lesotho Taifa Stars, umeangalia kuna wachezaji wengine ambao wapo katika timu ya taifa ya umri wa miaka 23. Je, wale ambao wako katika umri wa miaka 23 kwa quality ambao umeziona, angalau kuna wale ambao wako umri chini ya umri wa miaka 23 wakaenda timu ya taifa Taifa Stars? Jabir?
Hiyo siwezi kusema moja kwa moja hivyo. Unajua tatizo kubwa ambalo tulikuwa tunalizungumza hapa na Sani kabla ya kipindi. Sisi tatizo letu hatuna historia ya mchezaji. Tatizo letu kubwa Tanzania, hatuna historia ya mchezaji. Kwamba hebu tujiulize leo, ile timu ya miaka 23 tuliotolewa na Burundi, walili hao wote wanaandika habari na magazeti yao, imetokea wapi? Hebu nielezeni nyinyi, mnaijua ilipotokea?
Mimi umeniadisi hapa kwenye TMS.
Unaona?
Na mimi nilifikiri
Timu imetokea kwenye TMS. Kwamba Ninja wa Yanga ana miaka mingapi? Tunaenda kwenye TMS, tusikosee na pasipoti yake 22, aitwe timu ya taifa.
Duku.
Ambokile ana miaka mingapi kwenye TMS? Kajaza na kafu kule 14, ita timu ya taifa. Ehe, Salamba ana miaka mingapi kwenye TMS? 18. Sawa, na timu na kafu anajua hivyo. Tumechagua timu ya under 23, imeenda kucheza, tumetolewa. Mbona watu wasemi nani hafai sasa?
Bakari Shime, mchawi mweusi. Mbona wasemi kama hafai? Hatuna historia nzuri. Kwa hiyo hata ukisema wale wachezaji wa miaka 23 saizi umchukue mmoja umpeleke timu ya taifa, anaweza kucheza vibaya, na sisi wadau na hawa waandishi tukarudi kublame kocha. Hatuna historia nzuri. Na ili tufike tunapotaka kufika, ambapo ndio kiu ya Watanzania, timu yetu ya kwanza kutufikisha tunapotaka kufika, ya kwanza, na inabidi tu concentrate. Mkurugenzi wa ufundi ndo kazi yake ya kwanza hiyo. Timu yetu itakayoshiriki mwakani mashindano ya under 17. Nyinyi walili, hiyo ndo kazi yenu, mimi nasema. Timu yetu ambayo itashiriki mwakani mashindano ya under 17 ambayo hii tunaiandaa ndio sisi wenyeji hapa mwakani, ndio timu yetu itakayotufikisha na kutukata kiu kwenye haya matatizo ambayo tunayalilia kila siku.
Okay. Ambao si wenyeji.
Nadhani
Kama itakuwa na historia, maana historia ndio hiyo, itatoka kwenye 17 itakuja kwenye 20, itakwenda kwenye 23.
Jabiri, tuna matatizo pengine ya mfumo. Kwanza niseme tu kwanza imekuwa ni wiki mbaya sana kwa Watanzania kwa sababu yani wiki mbaya mno. Na kwa bahati nzuri angalia namba zisizogawanyika kwa mbili zinakuwaga na matatizo sana kwa Tanzania. Angalia 2001, angalia 2009, alafu angalia 2007, angalia 2019.
2007.
Hiyo kesho kutwa hiyo mechi ya mwezi Machi inaweza ikawa ngumu vile vile.
Ndio walili imekuja na hiyo.
No.
Last take.
Nachojaribu kusema ni kwamba
Anagongea kwenye namba leo.
Okay.
hatuna mfumo mzuri wa kuendeleza wachezaji. Tulikuwa na Serengeti Boys waliokwenda Gabon.
Yeah.
Asante sana.
Where are they now? Wako wapi?
Gabon umezungumzia juzi. Zungumzia timu ya vijana ile ya Copa Coca-Cola iliyoenda Brazil Maracana. Ikachukua ubingwa.
Ilokuja kombe ikaenda Dodoma.
Tujiulize iko wapi?
Utawala wa Tenga ule sio?
Sasa tuna shida hiyo.
Kwa vitu kama sensitive.
Kwa hiyo unaweza kusema tuna rekodi za wachezaji na utawala wenyewe wa soka la Tanzania umeushakuwa na mifumo ya hovyo hovyo. Wanakuja hawa na watu wao na mifumo yao, anakuja huyu na watu wake na mifumo yake. Hatuwezi kusonga kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo yani Taifa Stars tunaizungumzia imetudisappoint, kocha amepanga, lakini kocha naye ana yake makando kando ya hovyo tu. Hawezi kutupangia mabeki 7 kwenye mechi moja. Hawezi kutupangia Gadiel Michael kushambulia wakati tunajua ni beki, angemweka hata Kichuya. Tumlaumu katika yani namna anavyoitreat team, yani hatutendei haki. Tumlaumu kwamba mnamtaka Kichuya namba 11 huyu hapo, mtaka wafungwe.
Sasa si atakuwa anafuata unachotaka wewe.
Ngoja mimi niulize kitu kimoja. Mimi naomba niulize kitu kimoja.
No, kwa sababu
Nyinyi kama walili ambao najua mliangalia ile mechi waandishi. Baada ya kuiona ile listi, nyinyi mliwaza nini?
Kipigo.
Kipigo kila mtu,
kipigo.
Kipigo.
sio tu wahariri mpaka wa Tanzania.
Okay, sawa, ni vizuri sana. Lastic, wewe unaandika habari za michezo kwenye gazeti la serikali.
Ndio.
Kwa nini wewe uliwaza tunafungwa? Wewe ulitaka mwalimu, ulitegemea mwalimu uone nini?
Kwa hali ya kwanza mimi na conflict of interest. Mimi pia ni kocha. Mimi ni trained coach na certificate ya ukocha kabisa.
Intermediate. Na nyinyi ndio mnatuangusha, mnazo nyumbani tu.
Lakini sasa nilivyoona tu kile kikosi, hata mimi ningekuwa kocha siku hiyo, nisingepanga kikosi kama kile.
Hamwendi kutrain, mnakuwa kazi yenu kuongea maneno ya Kiingereza.
Yeah. Nisingepanga kwa sababu
Ulikuwa unatakiwa base kwenye mentality gani?
aina wachezaji unapanga wachezaji mabeki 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 kila mahali, kwenye kila idara kuna beki. Isipokuwa tu maliziaji kabisa wa mwisho kule ndo hamna beki, lakini kila idara yani na kipa mwenyewe nilikuwa namtaja kama beki kabisa kwa sababu naye si yuko nyuma kule. Kwa hiyo kila idara ilikuwa na beki. Sasa at the end of mentality ya beki yoyote tu, yeye ni kulinda tu, kulinda kulinda. Hawezi kufikiria hata kufanya mambo makubwa huko mbele huko kama kufunga au nini. Na hatuna wale mabeki wenye uwezo wale ukasema kwamba huyu beki akipanda huyu ana madhara sana, au akishapita katikati ya uwanja huwa anabadilika, labda anakuwa mshambuliaji hatari sana kama wale kina Marcelo ambao wakifikaga tu kwenye upande wa pili anabadilika, yani anaacha majukumu yake ya ubeki anakuwa kama striker. Kwa hiyo yani ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini hizi changamoto zote zinaletwa na kocha. Mimi naweza kusema ni kocha na washauri wake wa karibu.
Mwani Nyangasa kutoka Bingwa.
Of course mimi nilikuwa nimewaza hivyo, lakini mimi nina vitu viwili. Nakubaliana kwamba kumefanyika makosa kwa wachezaji na kocha amefanya makosa yake. Na pia siku zote katika timu ya taifa hatujawahi kupata timu ile straight ambayo tukasema hatuwezi kuikosoa.
Yaani siku zote timu ya Tanzania, yes, timu ni na kelele, John Paulson, Kim Poulsen, yes, Mark Noji.
Toka wakati wa Maximo, Jan Poulsen, Kim Poulsen, Noj, Mayanga. Sasa hivi Amunike.
Na Mkwasa.
Mkwasa umemwacha ambapo tukapigwa 7 Algeria.
Kwasa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaviona kwamba hii ni tendency imejengeka, iko hivyo kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Kwamba cha kwanza tunaanzaga na kocha.
Yes, tunaanzaga na kocha, afu wachezaji tunakuja baadaye. This time wewe peke yako ndio nimeona umelaumu wachezaji, lakini Watanzania wote wana
Ila Mwani nabishana na wewe. Hakuna kocha ambaye ametu prove wrong. Unajua kama tunalalamika kocha, basi mechi inayofuata tupeleke AFCON ili sisi wenyewe sasa ndo tuanze kulaumia kwamba tunyoshe vidole tuonyeshe tuonekane kwamba tulikuwa tunachambua uongo au tulikuwa tunasema uongo. Lakini hamna ambaye ameprove, au wote ambao nani Jabira anawataja, hakuna ambaye ameprove wrong. Kila tukilalamika matatizo yanakuwa ni yale yale. Kwa hiyo mwisho wa siku
Sasa mimi ninachosema hivi kwamba unachosema ni sawa kwamba wote walioondoka kuanzia Maximo, Jan Poulsen, Kim Poulsen na tunawapa majina mabaya. Nakumbuka alikuwa Maximo tunasema kazi yake kuvaa kofia tunakupandisha tracksuit. Kaja Jan Poulsen. Huyu mzee kabisa sikosi kaja kutembelea Mikumi. Kaja Kim Poulsen.
Kwenye utalii.
Kuna Noiji alikuwa anakunywa bia tu.
Huyu mjomba.
Ng'ombe mlevi.
Nani?
Noiji.
Noji, haya.
No, Mark Noji.
Kaja Mkwasa, mkawa mnasema mjomba wangu.
Kimposa.
Mkwasa anachagua kikosi.
Kazi yake panki tu. Kazi yake panki.
Ila Kimposa hakuwa na makosa mengi. Mimi hakuwa anatukana kwa
Hakuwa na makosa.
Kaja Mayanga, Kiingereza hajui.
sababu alituwekea nani?
Mayanga, kwani ukumbuki Mayanga?
Kwani Kiingereza ndo
Basi ndio mlikuwa mnalalamikia hicho.
Jamii ngoja
Na lakini ngoja sasa nimalizie. Mimi nafikiri Watanzania wanasahau. Mimi nafikiri juzi nisukuma niandike makala kwamba ile kauli ya rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi ile
Mwinyi.
Inatuyumbisha mpaka sasa.
ni
Inatuyumbisha.
Inatuyumbisha mpaka sasa.
mpaka leo
inatuyumbisha hadi sasa. Lile ni agano, Mwinyi akalivunje tu rais wetu.
Laana. Ni kama laana.
sasa vunja vunja alisema.
Alifuta ile kauli, hakuvunja ile. Unajua tayari miaka 30 alifuta kauli kwenye mechi ya ilikuwa ya Djibouti wale nani Gendarmerie Simba.
Aliyekuvuta.
Nakumbuka Simba ilishinda 4.
Alikuwa mgeni rasmi.
Alikuwa mgeni rasmi yeye, akasema kabisa kwamba hii kichwa cha mwendawazimu naifuta kwa sababu sasa hivi timu ya nani za Tanzania zimeanza kufanya vizuri kimataifa, imesonga.
Bwana Mwinyi naye hajatutaka
Sasa akasema atalifuta kauli, imekaa miaka 30 imejenga mizizi.
anataka tuombe radhi basi.
Haya ndio matokeo yake. Tumfuate yule mzee tumwangukie jamani.
Lakini mimi nafikiri kuna jambo moja ambalo inabidi makocha wa sasa hivi wajifunze. Unajua makocha wenzetu wa Ulaya wamesha advance. Wanaangalia wachambuzi wanasema nini na wao wanakwenda kwenye wanaangalia mbinu zao na kurekebisha mambo. Makocha wetu sisi na viongozi wetu hapa wana tabia ya kudharau kinachosemwa na waandishi wa habari. Kumbuka Taifa Stars alipocheza Cape Verde, magazeti wachambuzi walilalamika sana kwa namna kocha alivyoita kikosi, namna alivyopanga kikosi.
Kikosi kile cha Cape Verde ndio kile wachezaji wa Simba na Yanga kidogo walikaa.
Na ngoja tukamlaumu sana, watu wakampangia kikosi hapo, wakamwambia kuna huyu kuna huyu, kwa nini hawajaitwa timu ya taifa? Hawa kwa nini hawakucheza? Tunajua hawa wangeweza kufanya, wangetupa matokeo mazuri. Kocha akawasikiliza watu, akaangalia na yeye kikosi alichonacho, akafanya marekebisho. Tumeona walivyocheza Taifa Stars uwanja wa Taifa pale. Kaenda kule sijui kanywa kala maharage ya wapi, kafika kule tena katoa boko hivi. Sasa magazeti yamemgeuka, amegeuka tena. Hatuwezi kuwa pamoja naye tena kwa sababu tunajua tunachokitaka.
Headlines za Jumatatu zinasemaje? Kuna
Headlines za Jumatatu mojawapo hii hapa.
Ilikuwa
Mojawapo hii hapa.
Zilikuwa mbaya kwa kweli.
Mojawapo hii hapa.
Mfano
Mojawapo hii hapa. Hii mliweza kumhoji waandishi wa habari? Amunike akemea Usimba Stars. Awa Mboga asema jukumu la kupanga timu ni lake.
alizungumza mwenyewe nafikiri kwenye clip ya Azam ile iliyokuwa inatembea.
Abdi Banda nizamu ya Mponza Lesotho. Mwakyembe waziri wetu wa michezo na utamaduni. Mwakyembe ataka Watanzania watulie. Hii ya Amunike mliweza kuzungumza naye
Alizungumza mwenyewe kwenye mahojiano.
akiwa kule Lesotho au kishafika hapa?
Yes, akiwa Lesotho.
Okay.
kwamba wachezaji wa Simba wanakuwa wanapeana pasi wachezaji wa Simba au Usimba ina maana nini?
Yeah. Yaani kwamba anamaanisha Usimba wa Yanga kama tulivyokuwa tunauzoea kwamba watu wanategemea katika kikosi.
Kuna swali aliulizwa la kuhusu Mkude nafikiri. Aliulizwa kwa nini Mkude kumchezesha.
Nafikiri ndio yakawa majibu yake ni haya.
Ndio akasema kwamba hii ni timu ya taifa. Mkude kama hajacheza, asipocheza Simba kule kwenye Simba ndio ataulizwa, lakini hapa timu ya taifa. Hata mchezaji wa Majimaji anaweza kucheza, kitu ambacho mimi nakubaliana naye, excellent for sure.
mimi sikubaliana naye.
Ile ni timu ya taifa, mchezaji hata Lipuli anaweza
ngoja
Mimi sikubaliana
kucheza.
kwenye
Jabiri.
naye.
Kumuuliza mchezaji mmoja mmoja.
gazeti la Nipashe wana Amunike atetea upangaji wa kikosi.
Mimi sikubaliana naye.
Nilikuwa najaribu kuangalia hoja yake. Anasema pamoja na mambo mengine anapanga kikosi kulingana na wachezaji wanaojituma.
Wanaojitoa kwa ajili ya timu ya taifa. Umeona? Wanajitoa wapi? Mazoezini. Yaani ndio maana yake.
Kwa mfano Abdi Banda.
Au kwenye club.
Kuna watu wanajitoa mazoezini, yaani unajitolea
Kwa mfano
Naona kauli yake hatofautiani na Zahera.
mazoezini.
Zahera naye ana kauli hizi hizi.
Sasa ngoja nikwambie, afadhali unajitoa mazoezini kwa ajili ya timu ya taifa.
Wako tofauti. Yaani bora hata Zahera.
Anawaangalia wanaojitoa mazoezini kucheza vizuri mazoezini kwenye timu ya taifa.
unajua kuna wachezaji wanaocheza vizuri wakiwa mazoezini na kuna wachezaji wanaocheza vizuri wakiwa kwenye mechi
Exactly. Kocha huyu ina maana haelewi.
Kwani
Maana kuna
Yeye mwenyewe Amunike. Ngoja, yeye mwenyewe Amunike. Alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mazoezini. Kocha wake, tukirudi nyuma, angalia mwaka 96, rudi nyuma. Kocha wake anasema Amunike haanzi kucheza kwa sababu Amunike anacheza vizuri sana mazoezini, lakini ndani ya uwanja dakika zake 10 15 kamaliza. Na ni kweli 96 anaingia kufunga goli lile
kwa hali ya
bwana wa Tanzania nyinyi, yaani walili
nani?
kawaida Hassan.
mpaka mmefika kumchunguza mwalimu huko.
Ni kweli, sio ni kweli, soma
Sasa si fakti ndo zinaletwa.
Kwa hali ya kawaida kwenye football kuna mazoea kwenye mazoezi, na kuna mwingine amezoea ana
fact.
Mechi.
confidence kwenye mechi, na kuna mchezaji ambaye akienda akikuta mashabiki wamejaa wengi sana, mwingine anashindwa kucheza.
Anapata uoga ya
Kuna mchezaji anatoka labda huko Lipuli akija hapa nani anashindwa kuperform vizuri kama atakavyokuwa kwenye kiwanja ambacho kina mashabiki wengi.
kama Sonso. Ni Sonso?
Kama hivyo. Kwa hiyo kuna wengine wale wanakumbana na ile pressure wanashindwa kuperform, lakini anapokuwa kwenye mazoezi anaonyesha uwezo mkubwa sana kwa sababu anajuana na wale wenzake ambao wanafanya nao mazoezi. Lakini unashangaa ukija kuconvert kiwango chake kwenye mechi kitu viwili tofauti. Alafu yule ambaye unakuta perform vizuri mvivu mvivu kwenye mazoezi, kimleta kwenye mechi huko anakuwa sio mchezo.
Walili, mimi nakupeni kazi moja. Ili Jumatatu si timu isharudi na kocha yupo. Mimi naomba mkamoji. Mimi naomba niweke hii wazi vizuri ili swala la kusema kwenye mazoezi. Sawa? Nafikiri mnakumbuka hata alivyokuwepo Mkameruni Joseph Omog. Alikuwa anazungumza. Simba walikuwa washabiki wanalalamika sana kuona yule mchezaji ambaye sasa hivi yuko Mtibwa, Juma nani? Juma Luzio, kwamba kwa nini mwalimu anampanga na kwa nini mwalimu anampa nafasi.
Luzio.
Nakumbuka siku moja Omog kwenye press alijibu kwamba katika mchezaji anaofanya mazoezi kwa 100% kwenye timu yake ya Simba namba 1 ni Luzio. Na Amunike hapa hamaanishi mchezaji kucheza kwenye mazoezi anacheza vizuri. Wanacheza dakika ngapi kwenye mazoezi? Wakicheza full game ni dakika 10 15. Haziwezi kumpa nafasi ya mwalimu ili aende akampange kule.
Ngoja
Anachozungumzia huyu ni yale mazoezi mwalimu anapotoa mchezaji kuyafanya kwa 100% bila kutegea.
Jabiri sikiliza. Jabiri sikiliza. Sisi kama wahariri tunajua. Hata Watanzania sasa hivi wengi wanajua wanaofuatilia mchezo. Soka kwenye timu ya taifa, yani kwenye klabu tunaweza tukazungumza hivyo na tusimlalamikie kocha. Kwenye klabu, level ya klabu hatumlalamikii kocha. Timu ya taifa huna muda wa kukaa na wachezaji sijui siku 20 ukaanza kuwaona huyu ana train vipi, huyu anakimbia wapi, huyu anafanya nini. Hakuna. Tunaita wachezaji siku 4 kabla ya mechi, tunaunganisha mfumo. Huyu ni winga akicheza vizuri na winga huyu, akicheza vizuri na beki huyu, mpira utafika mbele, akimpa Samata atafunga. Basi unaunganisha mifumo. Kumbuka we kama ni mfuatiliaji mzuri wa michezo, Paul Ince alimkosoa kocha wake wa Uingereza akamwambiaje? Kocha, napokuja hapa hupaswi kuniangalia nakimbia vipi, nina pumzi kiasi gani. Umeshaniita huko, mimi ni mzuri kwenye timu ya taifa. Yaani unaniita timu ya taifa ujue mimi ni mzuri, mchezaji mkubwa. Nikifika hapa niunganishe mimi na huyu, chemistry zinakwendaje, tupate matokeo uwanjani. Usituambie leo eti anaye perform vizuri mazoezini Amunike. Sisi tunajua hawa watu tangu umewaita huku ni wazuri, lakini sasa
Timu ya taifa imekaa siku 10 South Africa, usisahau.
Yes, inafanya mazoezi.
Usisahau hilo kitu.
Sio issue.
walikuwa na milioni 50 huyu.
Sawa, lakini siku 10 imekaa South Africa. Msisahau hilo jambo. Kuna kitu kimoja baada ya kufungwa ile mechi, simu ya kwanza nakumbuka niliipokea ni ya Mwani Nyangasa.
Kwa hiyo
Na kwa sababu Mwani Nyangasa aliniona sipo kwenye group lolote, nilikuwa kimya mpaka saa 5 usiku akanipigia. Jabiri, mbona uko kimya?
brother unaumwa.
Lakini kuna kitu Mwani Nyangasa alikizungumza.
Hofu ikatoka.
Na hiki kitu kinazungumzwa mara nyingi, lakini watu wanakiweka nje ya kuonyesha kwamba ni tatizo. Mwani aliniambia, Jabiri, mimi kuna kitu nimekiona. Nikamwambia kitu gani? Akasema hawa wachezaji wetu wana tatizo kubwa la kutokucheza nje ya Dar es Salaam, yani nje ya eneo, nje ya nchi inayoitwa Tanzania. Ukiwapeleka tu nje ya eneo linaloitwa Tanzania, tayari ujue kuna vituko utaviona. Aliniambia Mwani Nyangasa.
Ndo alichoniambia mwana.
Mwani
Aliniambia mimi, alinipigia simu usiku.
Mwani uliandika hiyo?
Yaani ile nilikaa moyoni linaniumiza.
Mwana aliniambia.
Kwa hiyo tutegemee, kwa maana hiyo tutegemee matokeo mazuri sana hapa Dar es Salaam.
Nitalifanyia kazi.
Ngoja nikupe mfano mzuri ambao tuone rahisi sana. Mechi tuliofungwa na Cape Verde goli 3. Mmoja katika wachezaji waliokuwa na laumu. Kwangu mimi haikuwa tatizo. Ni Mudathiri Yahya. Uongo kweli?
Kweli.
Alikuwa analaumiwa. Na kwa nini watu wakawa wanasema Munike amemchezesha kule? Sawa? Mudathiri amekuja kucheza kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, jirani na Zanzibar. Mudathiri ana assist na one of the mchezaji aliyoperform kwenye 95% pale Taifa.
Inabidi tuwe tunafunga
Lakini ngoja nikwambie.
Ngoja namalizia afu mje. Hivi alivyocheza Mudathiri siku ile hapa Taifa na Cape Verde wanafungwa 2-2 na tumekosa na penalty. Siku 20 baadaye ungewezaje kwenda kumweka benchi Lesotho? Kwa kocha yoyote yule. Hebu tuulizane hapo walili.
hivi. Mimi najiuliza kwani Dar es Salaam hapa kuna nini? Ni nyasi au ni mashabiki?
Swali hilo lilinitesa nikampigia yule usiku.
Kama ni hivyo basi tuwe tunafunga uwanja matairi tunasafiri nao huko tunaenda
Kwani ngoja nikwambie, Dar es Salaam tunashinda mechi ngapi? Unajua tusijiaminishe kwamba Dar es Salaam huwa tunaweza tukawa tunashinda lakini mechi ambazo sio za muhimu. Unajua?
Mechi na Cape Verde si ndio imetuleta tufanye tuamini tunaenda qualify.
Tunaenda qualify.
Ah, jamani.
Tungetoka sare siku ile kulikuwa na safari wapi?
Sawa, sawa, sawa.
tuko wapi leo?
Tulicheza Dar es Salaam, tukacheza hapa na Lesotho, wale wale tukatoa nao sare.
Tulicheza Chamazi sio Taifa.
Si Dar es Salaam mnazungumzia?
Sawa, lakini viwanja sio tofauti.
Sawa.
Uwanja wa Taifa tulifungwa na Msumbiji hapo goli moja.
Tena Chamazi mlikuja na hoja rahisi sana. Chamazi mlikuja na hoja rahisi kwamba ule uwanja ulikuwa mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo tulikuwa tuwezi kuna nini.
Eti hatuwezi kuingia.
Mimi nakwambia hivi Jabiri, magazeti yataendelea kuiponda timu ya taifa na kuto kuitendea haki kwa sababu primary target yetu ya tunaowauzia biashara na wao wanataka raha.
okay.
Kwa hiyo tunaandika kulingana pia na matakwa yao. Ukianza kuisifia Taifa Stars sasa hivi watakuona huyu jamaa anakula tu hela ya TFF bure. Wanakula hela ya TFF awasafishe.
Yeah.
Kwa hiyo bora tuandikie kile ambacho na wao wenyewe wanakiona uwanjani kwamba timu ilikuwa mbovu, tulipanga mabeki 9 badala ya hivyo hivyo.
Mwalimu alikuwa sahihi.
Na
Hakuwa sahihi.
Sawa.
Hakuwa sahihi.
Unajua, ngoja nikwambie last take.
ukiangalia mimi wiki yote nilikuwa
Mimi nataka kumalizia kwenye eneo hilo ambalo nilikuwa nalizungumza. Kitu ambacho mwalimu alikiwaza binafsi na mimi nilikiwaza binafsi pamoja, sio kocha. Na hilo nakuombeni nyinyi walili mliangalie toka mechi ya Lesotho na tunakokwenda mbele na muifanyia analysis. Na nashukuru Azam TV, Mungu akipenda mwakani kabla ile mechi najua ataiweka hii mechi ya Lesotho. Alafu jioni tutaenda kuangalia ile mechi ya Taifa Stars na Uganda. Mtaiona tofauti. Mwalimu aligundua kabisa tunamkosa Mbwana Samatta. Mbwana Ali Samatta anapokuwepo mbele kwenye timu yetu, mpira unakaa mbele. Na ukikaa tunaweza kuchezewa faulo na tunaweza kushambulia akiwepo Mbwana Samatta. Lifanyeni kazi nyinyi walili na waandishi. Anapokosekana Mbwana, timu yetu mbele inakuwa haiwezi kukaa na mpira. Mwalimu alichokuja nacho yeye, alikuja na nani moja tu, tunaweza tusifungwe lakini na sisi tusifunge.
Kana mpira nyuma.
Mwalimu aliwaza hilo, tunaweza tusifunge lakini na sisi tusifungwe.
Ila
Kwa hiyo mwalimu akaja na idea kwamba kwa sababu unajua mpira mbele hauwezi kukaa, nipange watu wengi wa kukaba uwanjani.
Kwa
Na ndio maana mwalimu alivyoona hali imebadilika before half time, kwa sababu nafikiri ile swala la kuingiza wakina Kichuya wakina Boko, nafikiri ilikuwa ni jambo lake la kwenye dakika 75 hadi 80.
baada ya kufeli.
Yaani baada ya kuona kwamba matokeo yataendelea kubakia vile. Ndio maana tulivyofungwa before half time, umeona alivyokuja kipindi cha pili haraka akafanya mabadiliko. Kwa maana yake game yake hiyo ilikuwa imeisha. Kwa hiyo mwalimu aliliona hilo. Mimi nilivyokuwa toka mchana najua kwamba leo tuna matatizo ya kushambulia. Na nafikiri uliona kila mpira tulikuwa tukiupeleka mbele.
Hivi Jabiri, mimi Hassan.
Jabiri, wewe endelea tu kumtetea kocha na sisi tuendelea kumponda kulingana na sisi tunavyoamini.
Hassan, mimi najiuliza
kila mtu atafanya anavyoona sawa.
Kila mtu atafanya anavyoona sawa sawa. Bwana
Haya, kuna gazeti la Mwananchi la Mtanzania hapa.
hata
La Mtanzania ambaye mwalili ni yupo hapo, Mwani Nyangasa. Anasema wachezaji wa Mwanika Munike. Mwani, wewe ulifanyia mahojiano na mchezaji gani na nani, au hata kama unawaficha source yako, lakini
Hilo ni nani Mtanzania?
Mimi nilikuwa na mwandishi kule, ndugu
Mtanzania hiyo.
soma.
yetu Ashamwaji, soma tu, Ashamwaji alikuwepo kule, alishuhudia vyote hivyo. Kwa hiyo alikuwepo Maseru.
Alienda sawa, ulituambia ameenda mwandishi.
Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa nimeandika kwa kufikirika, ni vitu ambavyo vilikuwepo huko. Kwa ni raha ya kupeleka mwandishi kule akaobserve nini kimetokea. Kwa hiyo baada ya mechi ndo vitu vilivyokuwepo hivyo.
Na mbali na nani, nafikiri uliona clip ya Timzo.
Yeah.
Wachezaji walikuwa wamefura, wamekasirika. Kwa hiyo kuna picha unapata na kurelate na hizi stories zilizokuja. Wachezaji
Hakukasirika, alikuwa haki yao kwa sababu si umepoteza mchezo.
sio tu kupoteza mchezo, kuna mambo mengine, ndio maana story hizo zikaja.
Wale mashabiki.
Hebu soma hiyo story kidogo watu waone.
Inaonekana kuna mambo nyuma ya
Kuna mambo vitu nyuma ya pazia.
Wachezaji wa timu ya soka ya Taifa Stars wamemtupia lawama kocha wa kikosi hicho kwa madai kucheza kwao chini ya kiwango kinatokana na kutumika ndivyo sivyo.
Umeona?
Taifa Stars juzi ilichapwa bao 1-0 na Lesotho na kukufisha ndoto za kufuzu fainali zijazo za mataifa ya Afrika AFCON katika pambano lililochezwa jijini Maseru. Matokeo haya yalifanya Stars kushuka hadi nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi Ero baada ya kusaliwa na pointi 5 na kuipisha Lesotho iliyopata nafasi ya pili kutokana na kigezo za nani na matokeo bora timu hizo zilipokutana katika mchezo yao miwili.
Umeona Jabir, nimekwambia usome kwa sababu kitu kimoja.
Asante.
Kwa mwalimu sawa. Wewe uko kwa mwalimu sana. Hutaki mwalimu aguswe. Hutaki mwalimu alaumiwe. Lakini umeona wachezaji walichokisema. Wametumika ndivyo sivyo. Kwa ndio maana nikakwambia ndio raha ya mtu kuwepo kule, tunapata stories kama hizi.
Ile statement
Umeona?
Hivi ile mechi ya Cape Verde tulivyofungwa walitumika ndivyo.
ya
Walitumika sawa sawa wengi bana.
Walitumika sawa sawa.
sawa.
hivi ile statement ya Abdi Banda ile ni ya kweli eh?
Game ilikuwa ngumu. Banda
Ya ile ya nani?
Alikanusha lakini.
Yeye yani kwa yeye kujibu ni kweli eh?
takuwa aliitwa nyuma akaambiwa kijana bwana tulia bwana.
Akaambiwa huwezi kunani.
Yaani ukweli ina ukweli.
Alikuwepo, lakini
Yaani ukweli ni hivi Jabiri, utake usitake. Wewe ni mtu wa benki. Tukikuleta hapa uanze tukwambie uwe producer wa kipindi hapa, tunakutumia ndivyo sivyo. Mimi ni mwandishi wa habari. Mkinipeleka pale CRDB eti nianze kufanya sijui nini nini nini. Yaani haitakuwa hivyo. Ukiniweka kitengo cha PR na tafiti. Sawa, ukianza mambo sijui ya account sijui nini na nini, nitaharibu tu. Kila mtu atumike kwa nafasi yake. Tunajua. Yaani kocha asitufanye sisi wote wa Tanzania wote ni wajinga. Hatujui kwamba Gadiel Michael ni namba 2 au ni namba 3. Asifanye sisi hatujui. Yule sio winga hata kama huwa anashambulia.
Na Hassan Jabiri sio kwamba hajui hichi unachokizungumza. Anajua, ila kwa sababu tayari aliweka misimamo yake, hawezi kuiumbisha. Watu, nakumbuka siku ya mechi mimi huwaga naangalia tangu kikosi kilivyotoka reaction ya watu.
Misimamo yake kama haiumbishi anayumba yeye.
Kwa kweli nilinyong'onyea mimi mpaka mechi sikuangalia, yani naangalia mechi kana nachungulia.
kuna mmoja aliibuka na kikosi chake sijui wapi kwenye mtandao, kipa Beno Kakolanya aliwachanganya Watanzania.
Hii yani kila mtu alikuwa hii mno, yani kabla ya mechi aliwachanganya kabisa Watanzania. Kwa hiyo na yale yaliyotokea baada ya mechi, ndio maana watu walikuwa na nguvu ya kumlaumu sana mwalimu kwa sababu ya kile walichokuwa wanalalamikia tangu mwanzo. Kwa hiyo Jabiri, kubali usikubali, wote wote watapata lawama. Na lawama mara zote kwa Watanzania zinaenda kwa mwalimu. Sijawahi kuona mwalimu halaumiwi.
Mwani mimi nafikiri labda naweza kupata mashaka na Jabir, pengine ni wakala
Kwa mwalimu
Bwana wanaweza
wa mwalimu au meneja wake.
atupe mchakato wa kumpata mwalimu.
kunishambulia.
Anaweza kutuelezea mchakato wa kupatikana kwa mwalimu.
Sawa.
Wanaweza kunishambulia bwana Philip.
Haya bwana, haya.
Ndio atupe mchakato.
Unajua Philip, najiuliza kitu kimoja. Najiuliza hivi, hiyo ndio ingekuwa mechi ya mwisho, ndio inaamua kila kitu na tumeshapigwa, inakuwaje?
Do.
Kama unakumbuka last week niliwaambia hapa, pengine tunaweza kuwa na vimatumaini kwamba tutashinda Uganda. Kwa hiyo hii mechi tutapoteza. Nakumbuka niliwaambia hivyo, tutapoteza.
Umemsikia Museveni lakini.
Lakini mmesikia hata rais mwenyewe amesema nini?
Kuna waziri mmoja aliweka tweet akiwa kuna jamaa ameshika mawe nyuma hivi.
Vijana wangu kapigeni mtu.
Hapa anasema hii ni pozi la kumsubiri kocha wa timu ya taifa.
Msanii nani? Mwana FA au sio?
Waziri.
Waziri kabisa, waziri.
Ah, waziri. Okay. Tuna mwenzetu ambaye yupo katika moja ya bonanza ambalo ni la kimichezo, Crispin Hauli. Tunamtarajia wakati wote atakuja. Kuna riadha, kuna wanaopiga penalty, kuna mchezo siku hizi unapiga penalty kwa wale wenye vitambi tu. Kwa tutapata fursa kuongea naye kadri muda unavyokwenda. Lakini katika gazeti la Mwanasport la leo hii, Simba yapewa mchongo CAF, na kuna taarifa nyingine FIFA yazibana Simba na Yanga, na nyingine ambayo ipo katika gazeti la Mwanasport kama unaweza kushuhudia ni kwamba Mkongo apasua usajili Yanga Sports Club. Bila shaka kocha wa Yanga Zahera ndio aliyemleta kipa Kindoki.
Unajua Philip, kuna jambo moja ambalo waandishi na sisi inabidi tuwe makini sana. Kindoki alidaka mechi karibu 5 za mwanzo za Yanga na hakufungwa.
Sijui kama mnakumbuka vizuri. Alidaka mechi kama sio 5 4 za Yanga za mwanzo. Safi kabisa, hakufungwa. Alikuwa anadaka vizuri tu. Kuna mechi iliyofuatia kidogo akaanza kutetereka.
Na stand.
Ya stendi ile ya bwana
Kidogo akaanza kutetereka. Kwa hiyo pale paka sheki kidogo.
Mimi nafikiri wamemuondoa confidence.
Na wamemuondoa confidence. Yeah. Sasa katika mwendelezo huo hata akipangwa watu wanalalamika kabla, wanaanza kulalamika kabla ya mechi yenyewe.
Hajiamini.
Umeona? Kwa hiyo inamuondoa huyu kipa katika Kamwaga.
Mchezo.
Huwa anatuambia inabidi wawepo mwanasaikolojia wa kumjenga mchezaji. Sasa sijui kama Yanga wana, kwa sababu tayari kikosi cha Yanga kikitoka tu kipa Kindoki. Mimi nakumbuka mechi ya juzi, ni juzi, mechi ya juzi wamesema Kakolanya yupo Dar es Salaam. Ah, Yanga leo tunafungwa. Anadaka Kindoki. Yaani magrupu yote ya Yanga ambayo mimi nipo wamekata tamaa.
Yaani na Hassan kwa kukuambia tu, wakati niko ofisini nakumbuka siku hiyo tuko ni kikao tukazungumza kuhusu game hiyo ya Yanga, nikasema Dominic akaniambia Mwani, tutafute plan B, maana Yanga ni mechi yake ya kwanza kucheza nje tangu ligi ianze. In case kwamba mechi itatoka Yanga amefungwa, tuwe na story mbadala ya kusimama. Mimi nilimpigia mwandishi wa Mwanza nikamwambia, anaitwa Masenene Damian, nikamwambia Masenene, leo Kindoki anacheza baada ya kutofanya vizuri katika mechi ile ya stand na anacheza na Mwadui. La, hebu naomba jicho lako liwe kwa Kindoki tuone performance yake. Kakolanya leo hayupo, je, atamzidi nani Kakolanya? Tuangalie performance ya Kindoki. Baada ya dakika ngapi ananipigia, dada ulikuwa umelala Kindoki. Ngoma nzito. Kindoki kadaka hii. Kwa hiyo ni vitu vilikuwa vina nani?
Sasa ni kocha, mimi simlaumu kocha. Unajua wakati mwingine kocha unapoenda sehemu unajenga imani yako kwamba namleta huyu naamini ataperform. Na Zahera wakati anamleta Kindoki alikuwa anaamini kabisa kwamba ataperform vizuri kuliko Rostand aliyekuwepo, kulingana na historia yeye alivyokuwa anaiona, kwa sababu alimfundisha Rostand.
Nitakuwa
Kwa hiyo akaona na Rostand kwa kuwa labda bei kubwa na nini na ile migomo migomo ya mishahara, huyu anaweza akavumilia kidogo ugumu unaukata huu, tukaenda naye kwa hali tuliyokuwa nayo. Pengine angekuwa na better choice kabla ya kumleta Kindoki, kama kungekuwa kuna Yanga wangekuwa na fungu kama ilivyokuwa nalo Simba. Lakini labda hawakuwa na fungu kama hilo.
Okay, usajili wanasema wanasajili.
Lakini Zahera nafikiri ndio hili ninalosema kidogo, tunakosa sana heshima. Zahera ni kocha msaidizi wa Kongo, wa timu ya taifa.
Ndio.
Yaani siwezi kukubali mimi kwamba yani Zahera kaenda Kongo kamleta Makambo na Kindoki. Yani pale katika kuuliza kwake kwenye shirikisho, yani alimchukua tu Kindoki ili tu aje kusaidia Yanga. Maanake lazima Kindoki kwenye historia ya Kongo pale kama goalkeeper, watu wanaweza kuwa wanajua uwezo wake. Inawezekana kabisa kama anavyosema Hasani na Philip kwamba kwa sababu ya matatizo yetu ya washabiki tulikopo nao, Kindoki sasa ameshapoteza ile hali ya kujiamini. Yaani hata kipangwa saa nyingine anafikiria jukwaa. Maanake hata hiyo mechi ya Mwadui kabla ya goli nimemwona, yani unamuona kama huyu inawezekana kabisa anakosa kujiamini.
Hayupo uwanjani.
Unamuona?
unamwona kabisa yuko lakini nani
Na baada
Unamuona hata saa nyingine kulalamikia wale mabeki, yani anawalalamikia tu, lakini kama anatimiza wajibu wa kuonyesha anawalalamikia makosa aliyofanya, lakini unamuona naye anaona kama bado watu wataniona ni mimi tu. Kwa sababu kabla hilo goli haijafungwa kuna mipira kama mitatu, ya mmoja ulikuwa jamaa alikosa peke yake, nyingine ilikuwa free header ikatoka pembeni, ilikuwa kona nafikiri au faulo ilikuwa. Kwa hiyo unamuona kabisa yani hata kinyanyuka kulalamikia wale mabeki, unamuona analalamika, lakini bado ana mentality kichwani, bado watu wataniona mimi tu kama ile goli lingefungwa. Kwa hiyo sidhani kama kweli Kindoki ni kipa mbaya hivyo kama sisi tunavyozungumza, lakini inawezekana tumemuondoa.
ya unajua mimi nafikiri Yanga watafute mtu wa kumcancel yule kipa. Unajua baada tu ya ile mechi kama unaona kwenye mtandao watu waliingia Google wakasearch Kindoki ni nini, ikaja ile si Kindoki maana yake
maana yake
chawi sijui.
nini, unajua mara uchawi sijui. Yaani sio mcheza mpira, yani kwamba sio professional player.
katoka siku gani?
Lakini tuna washabiki Lasteki ambao wana maajabu sana kwa kweli. Sidhani kama wana
Wauni tayari walishaenda kuedit kwenye Wikipedia kule wakaandika andika. Unajua Wikipedia mtu yote anaweza kuingia akaedit pale. Nikaandika pale Jabiri ni mtu fulani, wana Jabiri ni wakala wa kocha fulani Amunike. Kaedit pale inatokea tu.
Anakuchokoza huyu.
Kwa hiyo mtu akija kigugo Jabiri, akiandika tu pale Jabiri inatokea pale Jabiri fulani.
Lakini tunazungumza yote, makocha wote hawawezi kuleta watu sawa. Ni mnakumbuka Galasa lilo lileta lile mkata umeme Lwandamina lilo litua hapa.
Sawa.
Kwa hiyo ililalamikiwe vile vile. Mnakumbuka wale wa Kongo wa Simba nao waliokujaga. Kwa hiyo yani
Mi
Hata Brazil wa Maximo.
wa Brazil wa Maximo, yani ni vipo hivyo vitu.
yani lakini ni kitu kimoja.
Unajua mimi ninachosema Zahera ni kocha ambaye bado anahitaji kuwa na CV.
Jaja na mwenzie.
Hata hao makocha mliowataja wachezaji waliowaleta. Ninachosema mimi, inawezekana kuna vitu viwili vinatokea ama vitatu. Inawezekana labda Zahera mtu alomletea Kindoki yule mtu asio mwaminifu, lakini sio yeye mwenyewe kocha, ni intention yake. Sawa? Lakini ndio kama mwenyewe Zahera kwamba anajua wachezaji wa Kongo. Zahera sasa hivi anafanya kazi kubwa Kongo kurudisha, maana timu yao taifa na kama inashuka kutokana na wachezaji. Lakini siwezi kuamini kwamba kweli Zahera mwenyewe labda direct kaenda kumchukua mtu tu labda Magumashi kwamba bwana wewe utakuwa unavaa gloves na nini na nini unafanya mazoezi.
Kwenye kutafuta wachezaji Jabiri, kuna vitu tunazingatia vya muhimu sana vingi.
Unaona?
Hasa performance, tunaangalia kipi yake katika national team ya?
Hivi Kindoki wakati anakuja nyie. Kindoki wakati anakuja mliambiwa ametoka timu gani Kongo?
Inaitwa, nimesahau jina la timu.
Lakini Kindoki
Iko Kinshasa.
Au
hakuletwa na Mwinyi Zahera. Kumbuka Kindoki na Makambo walikuja mapema kabisa.
amekuja kama
Yes, before.
Wakaja wakafanya mazoezi na nini, wakafanya zile
Nilikuwa nataka
anaweza kuwa ni mapendekezo ya kocha
trial.
ya kocha kabla au ya viongozi
kabla mtangulizeni kwanza.
Hapana, na hata ilivyokuja mwishoni kwamba hakukuwa na option ya wachezaji wengine kuchukuliwa.
au ta viongozi wetu.
Mind you, walipomwambia yule nani kipa anasajiliwa huyu ili tuwe na makipa wanne. Yule kipa akaona kwamba huyu labda kwa kuwa ni Mkongo mwenzie ndo anataka asajiliwe hapa, kwa hiyo mimi nitakuwa sichezi, mimi Mkameruni, kwa hiyo inabidi niondoke. Ilikuwa ni wasiwasi tu wa Rostand, akaamua kuvunja mkataba na kuondoka. Lakini katika yale mazoezi ya Yanga waliokuja wale makipa wengine na washambuliaji wengine, kama asingemsajili Kindoki, asingemsajili Makambo, angemchukua nani?
Kwa kama unavyosema saa nyingine aliangalia na uwezo wa klabu kwa sasa.
Uwezo wa wale waliokuja pale.
Yeah, waliokuwepo pale
Umeona?
Ila kwa hali ya kawaida kocha yeyote anapoenda mahali anaangalia wachezaji gani anaenda kuwakuta pale. Alafu na yeye anaangalia kwa style yangu au falsafa zangu za ufundishaji ni nahitaji kumuongeza nani. Kwa hiyo automatically atatafuta mtu ambaye anamjua fika mchezaji huyu anacheza hivi hivi hivi. Tunaona kwa kocha wa Azam, ametoa Azam pale, kasajili wachezaji wote ambao amewafundisha. Kachukua wengine wamefundisha huko Stand United, nani I mean Singida United, kachukua hao wa Yanga, na hao wachezaji ambao anaenda kuwatumia kule.
Singida.
Wale waliokuwepo pale waliosajiliwa sasa hivi wanatoa tu macho pale. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani kocha anapoenda mahali anaangalia ufundishaji wangu hivi hivi hivi, nahitaji mchezaji gani nimuongeze hapa hivi. Mchezaji wangu fulani nilimwacha nyuma huku hivi anaweza kudeliver. Ndicho kilivyo nani kila mahali kulivyo.
Usajili wa dirisha dogo katika ligi kuu ya Tanzania ulianza tarehe 15 Novemba. Unaisha lini?
Tarehe 15.
Tarehe 15 Disemba.
15 Disemba.
Tarehe 15 Disemba.
Sasa hapa naona
Nimeona hapa kuna habari ya wazazi kuamua dili la Kimenya Simba. Nyinyi waandishi na walili.
Hii story ya Kimenya imekuwa story ya muda mrefu sana.
Ni muda mrefu.
Sasa hivi nadhani ni misimu minne. Mimi sijawahi kuona Simba anamsajili huyo Kimenya. Sasa sijui labda ni mchezaji ambaye pengine
Anafanya biashara, anajitangaza.
anajitangaza tu alafu anachimba chimba
You never know.
Sasa si anashirikiana na nyinyi kama kujitangaza?
mkwara timu. Ndio hivyo.
Unajua ngoja, sisi waandishi tunatafuta story. Sawa. Wewe Jabiri kama mchezaji ukuja kusema bana sasa hivi dili langu la kwenda Simba naona baba na mama ndo wataamua, kwa sababu unapenda kwenda Simba. Mimi napenda kwenda Simba, unajua tangu mwaka jana tulikuwa na mazungumzo nao, kwa hiyo sasa hivi wazazi wataamua kwa sababu huku prison bado nina kazi. Mimi napata story na yengo vizuri, story naandika. Unajua? Na story ni as about angle tunaangalia.
Unajua Hassan, inapofika kipindi kama hiki cha usajili, sometimes pia value ya mchezaji in terms of money, yani fedha, inapanda kutokana na appearances zake kwenye media.
Yeah, sure.
Kwenye magazeti.
Yani jinsi media inavyozidi kumpamba yule mchezaji au kusema huyu mchezaji anaenda huku anaenda huku, value yake kwa hao viongozi ambao wanamtarajia kumsajili inakuwa kubwa. Mchezaji hauwezi kumpamba hapa kila siku kila siku kwenye magazeti hapa yuko front page, alafu anaenda kuuza milioni 5. Utakuta value yake yuko kwenye 40, 50.
Na kwa hiyo hata klabu yake yenyewe ambayo inabidi ianze kupambana, unataka kuondoka bwana, tutakuongezea. Kwa hiyo wakati mwingine ni PR.
Yeah. Ni namna ya kujiuza. Yeah.
mimi ninavyoona dirisha la usajili hili dogo liko karibu sana tangu ligi kuanza.
Hata kipindi cha
Ndio mfumo wetu wa hovyo siku nilikuwa nauzungumza kwamba mchezaji anacheza
Raundi ya kwanza klabu hii.
raundi ya kwanza anaweza kuchezea timu hii afu akacheza timu against timu hiyo aliyokuwepo.
Mechi 10. Yeah.
Mechi hazijaisha raundi ya kwanza hii.
Ni raundi ya kwanza hiyo hiyo.
Unaona? Yaani sijui inakuwaje.
Okay.
Ni mpango ambao TFF inabidi wauangalie.
Nafikiri wataweza kuangalia. Lakini hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti kwa bado sijamalizia, Jabiri alikuja kwa hoja zake. Kuna wachezaji takriban watatu hapo hapo ambao Yanga nafikiri. Yanga jana imesema kwamba inahitaji kusajili wachezaji wanne na huyu mwingine ni alama ya kuuliza. Lakini ukifungua kwa ndani wanasema kwamba endapo Zahera atakubaliana na hilo, Yanga inaweza kubadilisha mipango yake ya usajili, ambapo awali ilipiga hesabu ya kunyakua striker mmoja na winga, huku Eliud Ambokile wa Mbeya City, Bigirimana Blaise na Sixtus Sabilo wakitajwa, na hakukuwa na hesabu za kusajiliwa kwa kipa ambaye tumemjadili kwa kina kabisa. Hiyo ikiwa ni gazeti la Mwana Sports pamoja na dirisha hili la usajili. Ukiangalia kwa makini, Blaise haiko vizuri na Stand United au
Bench amekuwa akisugua benchi na amevunja contract nafikiri, na ameshavunja contract kutokana na
ameshavunja contract
Mishahara yake.
kukaa benchi.
ye mwenyewe
Anakaa hapati nafasi ya kucheza sana.
na mshahara nafikiri pia nafikiri kuna sababu ya mshahara pia.
Si Burundi, ni Burundi?
Amecheza mechi kama tatu hivi za Stand. Ni Mburundi
Lakini
Lakini bado pia napata mashaka kwenye usajili wa kama Ambokile. Unajua Eliudi ni swala hili tulishazungumza kipindi cha nyuma kidogo.
Eliudi.
Usajili wa wachezaji wa aina hii, mchezaji kawika mechi ngapi? Mechi kama 7 hivi. Aling'ara kwenye mechi 7 sana. Haya, kwenye zile mechi 7 sidhani kama inakuwa ni decision nzuri sana kwenye klabu nyingine kumfanya usajili wa mchezaji wa aina ile. Ukiangalia mfano wa klabu kubwa kama Yanga au klabu kubwa kama labda Simba au Azam, unasajili mchezaji kama yule ambaye mpaka leo hii pengine mimi naonaga kama walibahatisha, kwa sababu kuna series ya wachezaji wengi ambao wanasajiliwa kwa staili hiyo, yani kwamba amewika kwenye mechi 7, dirisha la usajili limefunguliwa hata yani hatujafika hata kwenye msimu hujakata nusu. Kwa hiyo unakuta yani hata ukimsajili yule mchezaji hawezi kwenda kuwa na impact kwenye timu yako. Ni very rare. Mimi sijui kuna mchezaji gani mnaweza kunipa mfano alisajiliwa baada ya mechi 7 afa akaenda kuprove kwenye hizo klabu za Simba na Yanga. Sana sana mimi
Mara yani
hakuna
nampredictia Eliud akisajiliwa ataenda kusugua benchi Yanga.
na sio tu
Sasa na pia
Hapana, hapana. Eliudi sijui Tanzania inakuwaje, lakini Eliudi kwenye misimu mitatu minne hii anakuwepo kwenye chati ya
anaongoza kwanza,
kati ya wafungaji.
ufungaji wa magoli.
anakopa kwenye chati ya ufungaji, lakini huyu huyu hayupo katika timu ya taifa.
hiyo sasa hiyo timu ya taifa hatuwezi kuwa tuna washambuliaji watatu wakubwa wenye majina.
Unajua kama Eliudi anaweza kuperform akapata magoli hayo mpaka kuongoza katika ligi, alafu hayupo timu ya taifa, lazima kuwe kuna kitu. Huenda ni kwa sababu yuko Mbeya au ni kwa sababu, lakini akija Yanga pengine inawezekana ikawa nani, au yule mchezaji
Hapana.
Kwa sababu Ambokile nafikiri huu ni msimu wa tatu anafunga magoli 10 au hadi 9.
wa Mwadui yule wa Mwadui yule ambaye yule mchezaji wa Mwadui yule aliyeangaisha Yanga juzi yule nani yule striker. Kuna striker Mwadui hapana.
Salim
Yani nashangaa kwa nini hawamo katika timu ya taifa wachezaji kama wale wenye nguvu
Sio kila mtu anaweza kwenda,
Lakini ngoja nikwambie, ngoja kuna tunaweza
Mtanzania
sio kila mtu
Tanzania.
tusichanganye kwanza, tusichanganye Ambokile afu tukachanganya na watu wengine wengine. Tuzungumze kesi ya Ambokile kama kesi ya Ambokile. Ambokile namba anayocheza ndo namba ya kapteni. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine
Unajua akiitwa sawa, hata kama captain akiitwa akiwa katika lile kapu la wachezaji.
sawa. Kingine tusichanganye kwamba kuna wachezaji ambao huwa wanacheza against Yanga na Simba. Yaani hao piga geuza kwenye mechi ya Yanga na Simba, atapindua, atazungusha, atafanya nini?
anatamba.
Utamuona ni mtamu kweli kweli. Huyo huyo acheze mechi zingine hafanyi hivyo. Kwa hiyo huyo tusiwapigie mahesabu sana eti aling'aa stendi akawasumbua sana Yanga, anataka kununuliwa na Yanga.
Sasa asante sasa sawa, haya captain hayupo, si ndio wakati wa yeye kucheza?
Lakini kwenye timu ya taifa tusimpigie mahesabu. Sasa tukasema kuna professional mmoja ambaye ana uzoefu na mambo ya kimataifa haya, yuko Hispania kule, tukamleta.
nakacheza vizuri kwenye 10 nampa 8.
Si ndio ilivyokuwa? Tunaye yule. Sema hata kama kocha angemuita kwa mfumo aliokuwa nao asingemtumia.
Kirunda, yeah, is young player, is young player, is young player, lakini kwenye ile mechi ulikuwa unamuona anaonyesha na kuna kitu anataka.
Yaani kwenye young player kama yule, nafikiri Idi Chilunda
Tatizo alikuwa amezungukwa na mabeki, ndio maana hakuweza kuperform.
Yaani ngoja kwanza.
Alizungukwa na mabeki ndio maana hakuweza
Umeona nani anachozungumza? Huo ndo nani yenyewe. Yule mchezaji alikuwa mchezaji mzuri.
ndo kocha mwenyewe.
Angekuwa na Kichuya, angekuwa na nani, watu wanaoweza kupika. Lakini alizungukwa na mabeki ambao wanaweza kuokoa. Kwa hiyo akashindwa kuperform.
Sawa. Walili, mimi naomba nikupeni kazi kidogo. Mtusaidie. Mbona hatuna taarifa za Faridi Musa?
Kuna gazeti moja lishai kumwandika Faridi Musa huko anapocheza kwenye
Tenerife ndo anacheza na huyo Idi Chilunda.
alikuwa anacheza timu B. Chilunda yeye yuko ile timu yenyewe ile.
Uganda, lakini alikuwepo Faridi, aliitwa na alikuwepo ile timu iliyocheza, hakucheza lakini alikuwepo kwenye timu ya taifa.
Sasa unajua saa nyingine
Alikuwepo na alikuja.
Kwenye kikosi alikuwepo yeye Chilunda.
nadhani hata kocha mwenyewe amemwacha kwa sababu labda pengine mchezaji apate nafasi huko alipo. Unaona?
Nimekuuliza na mimi swali hilo kwa sababu hata unavyoniambia hiyo timu B, ukiangalia Tenerife kama leo Jumamosi, ukiangalia Segunda, unamuona Idi Chilunda kama anzi basi yuko kwenye substitute.
Yeah. Yeah. Yuko benchi. Lakini mwenzake hayupo kabisa.
Hayupo. Na ukienda unajua wale na timu B zao B zinacheza. Ukienda kwenye timu B saa nyingine Faridi Musa hayupo. Kwa mfano kuna mechi kabla hii ya national team ya Lesotho, kuna mechi Idi Chilunda Shabani Idi alicheza mpaka dakika 57 akatolewa. Yaani kila Tenerife ikicheza huwa naangalia mimi kuona hiyo trend ya wachezaji.
Sasa itabidi tuanze kumtafuta tu na wakala wake na meneja wake tuone.
Na mimi ndio maana nimesema mtusaidie hilo kusudi tujue.
Inawezekana kuna issue.
Isipokuwa kumekuwa na changamoto, wachezaji wetu wengi wamekuwa wakienda nje kwa tunapata changamoto. Ndio kama zile za ulimwengu, sijui sasa hivi anacheza timu gani.
Ulimwengu hayupo, hana timu, yuko hapa, si ndio?
Hayupo.
Arudi Simba tu naye acheze.
Lakini nyinyi ndio mtusaidie, nyinyi ndio mtusaidie kukutana naye.
Na kumuita timu ya unajua napo inashangaza. Anaweza akawa Ulimwengu ni nyota mzuri sana sijui iko, lakini sasa kama hana timu ya kuchezea tu na mradi tunaona yupo yupo nje, yani nje yupo yupo kidogo, mara aje hapa apangwe timu ya taifa.
Mlitaka na kule Lesotho acheze.
Unajua naye hii anatukosea.
Asante, nashukuru unakuja kwangu.
Aje acheze Yanga kama anaangalia kucheza nje, tumwache timu ya taifa bwana.
Au Mbeya City.
Aje acheze Yanga, acheze Mbeya City hapa. Tuwe tunamuona angalau tunasema mchezaji wetu wa kimataifa lakini yupo nyumbani anasaidia timu za hapa ndani. Huyo kaitwa timu ya taifa, labda ana mipango yake kutoka nje. Yeye hata ukimwambia njoo ukae miezi mitatu hapa nyumbani ucheze, anaringa. Na kule nje anakocheza kwenye hapangwi. Sasa naye
Mi waga
Mimi naomba niulize swali.
tunapata tabu.
naumiaga.
Mimi naomba niulize swali. Alipokuja kucheza mechi na Cape Verde. Sawa? Nakumbuka baada ya siku 4-5 ilitoka habari kwenye vyombo vyenu vya habari kwamba kama mkataba wake kule wapi Al Merrikh umefanyaje?
Umevunja yeye.
Umevunjwa. Lakini nakumbuka meneja wake aliojiwa kwenye redio moja ya michezo akakanusha. Nilitegemea waandishi sasa mpate mahojiano ya ana kwa ana na wakala wake na yeye wakuelezeni nini, kwa sababu sasa mpaka leo hatujaona amerudi Al Merrikh.
Alafu anaitwa kwenye timu ya taifa, hana timu.
Nakumbuka sisi tulimtafuta Ulimwengu, Ulimwengu kumpata ni ngumu. Ulimwengu kuzungumza swala hilo, hata umtafute vipi.
Mimi
Mimi unajua nimekuwa nikitazama ulimwengu kwa jicho lingine tofauti. Ulimwengu toka alipotoka TP Mazembe ndipo alipopotea.
TP Mazembe, yes. Basi.
Na mimi bado kuna mtu nilikuwa najadiliana naye wiki iliyopita. Nikaa tunasema kwamba pengine ulimwengu yeye anamfuata tu Samatta.
Yeah, alikuwa anatembelea nyota yake
Nafuata tu Samatta, yeye anafuata tu Samatta, yeye anaona kwamba yuko sawa na Samatta. Kati Samatta alishamwacha mbali sana. Ilikuwa ni wakati mzuri, wakati ule Samatta anaondoka pale TP Mazembe, angebaki pale. Kwa sababu alikuwa ajenge na yeye, kwa sababu alikuwa hana ile full time, yani ile dakika
yaani ajenge nani yake pale.
ya kucheza.
90 kila siku anacheza. Alikuwa anatokea benchi, siku nyingine anaanza, lakini ilikuwa ndo right time ya yeye kujitengeneza pale TP Mazembe, kwa sababu TP Mazembe still ni top club Afrika.
Mimi nilipomuona ana matatizo ni alikataa hata kucheza ile mechi ya fainali ambayo Mazembe walichukua kombe la shirikisho. Yaani nikasema mtu hata medali ana nani? Medali anaiona nayo sio tatizo.
Kwa hiyo hapo ndo
Kuwepo kwenye historia tu kwamba nilikuwepo kwenye fainali na nikavaa na medali. Wakati nakumbuka mchezaji wa Leicester City alikuwa akapelekwa kwa mkopo ligi daraja ya kwanza. Alimwambia mwalimu, naomba unipange dakika 45 tu, baada ya hapo niwahi haraka nikapata medali ya kuvaa ya Leicester City. Nilishangaa. Tena nikimsikia anahoja akiona anaiponda, yani anaponda hata hiyo. Sasa nikajiuliza maswali.
mimi na mashaka na professionalism yake huko kote alipopita, ndo matokeo yake bado ni mdogo, lakini kuna dalili ambazo naziona kwamba anarudi Tanzania kuja kucheza Tanzania. Na kuondoka huku tena itakuwa story.
Yule bwana tena
Unaona? Itakuwa ni story.
mimi namshauri Ulimwengu afunguke, Akae Tanzania acheze mpira, aache mambo ya kutubabaisha babaisha, mara sijui Sweden kaumia miezi 6, sijui mara kakaa huku, sijui, aache hizo porojo. Mpira acheze Tanzania tumuone, alafu ang'ae tena aende nje.
Alafu auze tena.
Ng'ombe avunjikapo mguu hurejea zizini, asitake kutubabaisha bwana ulimwengu. Yaani mimi naamini hata Elimeleki alikuwa hapati namba kwa sababu kiwango kiko chini. Aje apige hapa, atupruvie akiwa Yanga au akiwa Simba au akiwa Azam au akiwa Malindi au akiwa Mbeya City. Approve kwamba yeye ni professional player. Miezi ya usajili imefunguliwa, hana mkataba sasa hivi. Aje hapa, kuna timu zinamhitaji.
Kwa sababu hapa hivi
Mimi naona kukaa kwake nyumbani hakutamsaidia kwa sababu
pengine nategemea kipindi tukingojea mechi ya Uganda huko mwakani huko.
Hakutamsaidia.
Kama hatakuwa na timu, Amunike akimuita,
asitu tunagombana.
Tutamuona na matatizo.
lazima tutamuona na matatizo
Sasa juzi nitaka apangwe namba yake namba 9.
Sasa umemwelewa, lakini anachukua
Nimesema nimemuelewa.
mwakani.
Sema mwakani.
yaani kwa maana kuna wachezaji wanatakiwa wafanyiwe reshuffle.
Yaani yule inabidi, yaani yule dirisha hili dogo ajiuze. Unajua ulimwengu akisema jamani nataka kucheza Tanzania, sina timu, nataka sasa hivi nipumzike nyumbani, nikuze kiwango changu, watamchukua tu Yanga, timu yake ya zamani, sio watamchukua Simba, atapata tu timu hapa hizi kubwa kati ya hizi tatu.
Hata African Lion watapata
Atapata. Hata African Lion. Atapata timu.
Okay.
Lakini mimi nafikiri majeruhi yamemsumbua, lakini naye nafikiri anatakiwa
Apewe nani darasa kidogo.
apate nafasi ya kucheza mazoezi sana.
Mbona Samatta alikuwa kaumia na karudi kwenye form bwana Jabiri majeruhi kitu gani?
Si unasikia sana alisema kitu muhimu, psychologist watu wanaomzunguka kumweka sawa. Unajua inawezekana saa nyingine kwamba kweli majeruhi inawezekana akapona, lakini bado yeye ana expectation kubwa kuliko hali sasa ilivyo. Yaani hali ilivyo haimruhusu yeye kuwa na expectation kubwa, lakini yeye ana expectation kubwa. Kwa hiyo inabidi watu wanaomzunguka kumweleza hilo kwamba vumilia, muda utakuja tena na utakuwa kwenye hayo matarajio ambayo unayo.
Yeah, waone kina Rooney bwana, Rooney kacheza Manchester kiwango cha juu. Mbona karudi Everton kiwango kimeenda, karudi Everton kacheza, kaenda Marekani, kacheza ligi ya nani hivyo.
tena Marekani.
Na yeye anataka heshima yake iendelee kuwepo na sisi tuendelee kumheshimu na Watanzania waendelee kumheshimu kama mkongwe wa soka, amecheza soka la kimataifa kwa mafanikio pamoja na kina Samatta. Anataka tuendelee kumheshimu. Arudi acheze Yanga, aitwe timu ya taifa. Unless otherwise sitamuelewa Kidau, sitamuelewa Karia wala nani kwenye benchi la ufundi ya timu ya taifa wakimuita tena Ulimwengu. Hana timu, unamuita kuja kufanya nini? Kaonyesha nini mpaka uje umuite tena timu ya taifa?
Ndo muda basi umweke huyo Ambokile sasa.
Sasa tumuite Ambokile tumwachane na Ulimwengu.
Ambokile aje aoshe macho.
Sasa mtu yuko nje, yetu yuko nje nchi, hatumuoni akicheza afu anaitwa.
Walili, kuna hili jambo la uchaguzi wa Yanga, kwa nini hamlipi nafasi? Maana uchaguzi wa Simba mlisema kidogo ulikuwa hauna hauziki.
Muziki.
Vipi sasa hivi uchaguzi wa Yanga? Kwa sababu ilikuwa ni kiu na tumeona kulikuwa na migongano hapa na pale, lakini tunaona TFF wamesimamia, wamekuwa strong, wamesimamia na jambo naona linaenda sasa. Lakini naona mnatoa kidogo peji kidogo sana.
Ngoja nikwambie, mambo administrative kwenye soka hayauzi.
Yeah, sure.
Yaani tuanze kuzungumza si uchaguzi wa Simba sio nini?
Umefanya nini?
Kuna majina ya watu kwenye nafasi, kwenye positions za uchaguzi yanaweza yakawa story kubwa.
Igangula sijui nani.
Lakini Igangula alikuwepo Yanga pale.
Igangula amepotea miaka mingi.
Unajua Igangula alikuwa makamu mwenyekiti wa Tarimba. Tarimba akaondoka akapanda Igangula. Akasema watajenga pale wapi sijui mafia, magorofa sijui vitu gani, na yeye ni mhandisi. Sera zake nakumbuka zilikuwa, nilikuwa mwandishi chipukizi wakati huo na diary zile ninazo nyumbani. Zile nilizokuwa nikiwahoji naandika zipo nyumbani. Akasema watajenga magorofa sijui vitu gani. Kamaliza muda wake naye hakuna kilichoendelea Yanga, kakaa pembeni, amerudi tena.
Kwa kuna Igangula mwenyekiti, kwenye mwenyekiti kuna Igangula, kuna
Kwa hiyo sidhani kama kuna mambo mapya makubwa makubwa.
Kuna Kevela ambaye yuko mwenyekiti na makamu
Kevela.
Kuna Tiboroha,
mwenyekiti.
Okay, sawa, Tiboroa
Jonas,
Jonas, yes.
na nani wako watatu, wanne.
Wako kama Madega nafasi gani?
nafikiri ni muda
Yupo.
Madeki agombei.
Gombei.
Madega hajachukua fomu? Mbona nimeona kama amechukua?
Kuna listi fulani ilitoka ni kama ilikuwa ya uongo hivi.
Okay.
Walimweka sio Bastalimba sijui.
Ya ile ilikuwa ya uongo. Hapa naona kuna Igangula, kuna Tiboroha, kuna Yono, kuna Titus Osoro.
Oh, Tito Osoro. Yeah.
Bado najiuliza ndugu yangu Yono kachukua
Kule si makamu mwenyekiti wa chama cha soka cha Njombe.
na
Yani kachukua fomu ya makamu mwenyekiti na
Katika mwenyekiti na mwenyekiti.
mwenyekiti na makamu mwenyekiti.
lakini si bado kamati haijapitisha, nani itamchuja eneo.
Kwa hiyo itamchuja sehemu moja au
Yeah, yes, hayo
Labda
itamchuja kote?
tuiachie kamati yenyewe, wataweza kuzungumza wenyewe.
lakini pia unajua uchaguzi wa Yanga pia ni kama pia unajua magazeti siku hizi tunaepuka kuchochea migogoro. Ukiangalia Swala hili la Manji limegawa watu. Kwa hiyo unapokuwa unaliongelea sana napo unawatia moto wale. Tunarudi zamani kwenye Yanga, ilikuwa Yanga kampuni na
Yanga
Yanga asili.
Yanga nini?
kampuni na asili.
Yanga asili. Kwa hiyo yale mambo unajua, kwa sababu tulishaandika kule, bahati nzuri sisi wahariri wa sasa hivi ndio tulikuwa waandishi wa kipindi kile, kwa tulikuwa tunaona zile athari. Nafikiri Filipo unakumbuka, tulikuwa tunaona zile athari za migogoro.
Niliwakumbusha siku moja ile Jabiri, yani Yanga walitekwa wakaenda kucheza, yani waambia Yanga wako Morogoro lakini hawako Morogoro. Wamekuja Dar es Salaam, Yanga wameingia uwanjani wamecheza. Yakatoka mabasi mawili yamefanana. Basi moja wameingia wachezaji, basi moja wameingia watu wamevaa nguo za Yanga, sio wachezaji. Kwa hiyo wale viongozi wanaifuata gari, afu gari ikapotea tena ile wabeba wachezaji. Kwa hiyo wanafika kule watu wanaoshuka sio wachezaji. Wachezaji wako wapi? Wametekwa tena. Sasa hatutaki kurudi huko, tunataka twende vizuri.
Kwa hiyo uko ile nyuma kulikuwa kubaya. Kwa hiyo ndio maana unaona kama hakuna kelele nyingi hapa.
Yeah, kuna kelele nyingi. Jabiri, kuna tunamalizia malizia.
Ligi kuu leo ya Tanzania bwana.
Ligi kuu leo hakuna, ni viporo katika gazeti la Bwana Lastek.
Kipolo cha Simba cha Doda.
Habari leo, kiporo cha Simba cha Doda. Jana
Bwana usije ukaambiwa unaisoma hiyo kwa sababu ya nani?
gazeti Simba si kwa Matola. Lakini kweli Simba kwa Matola
Simba Philip imekuwa ikipata shida sana.
Eh?
hivi pale hivi
Simba imekuwa ikipata shida sana inapocheza dhidi ya makocha ambao wanatajwa kuwa ni wapenzi na walishawahi kuifundisha
Walishawahi kuifundisha.
wachezaji wa zamani wa Simba alipocheza na Amri Said, alipocheza na Matola jana.
Simba. Wote wakicheza na Simba, hata miaka ya nyuma tunaona akicheza na kina Kibadeni anafungwa,
Kwa hiyo sasa hapo inadhihirisha kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba ikatumia wazawa tu, kocha akawa Matola Simba.
Inawezekana.
mafanikio yakaonekana.
Sababu wanafanya vizuri katika klabu zao.
Kutokana na jinsi ambavyo katika klabu zao.
Amna bana.
Pawasa naye kocha wa timu ya beach soka, naona beach soka ameibwaga huko.
Beach soccer.
Au yale mashindano ni madogo mwana.
Hapana, inaandikika.
Yameandikwa.
Tumeandika sana wiki yote na
Sio na sio ameshinda mechi.
Leo kuna mechi zinachezwa leo.
hata ameshinda hiyo goli 7-4, tumeandika vizuri sana na ukiangalia wiki hii Pawasa kabla ile mechi alikuwa anasema nitawafuta machozi wa Tanzania.
Ulishaona? Ni kweli naona.
Ya, na kweli ametufuta kidogo.
Na leo tutarusha live baadaye saa.
Finali.
No, finali kesho. Leo bado mechi zinaendelea. Kwa hiyo saa 9 unaweza ukakaa nyumbani pale. Kuna michezo, Malawi anacheza, Shelisheli anacheza, Tanzania itacheza leo. Michezo inaanza sasa, imeanza asubuhi hii kuna mechi, alafu itakwenda live ni kuanzia ile michezo ya jioni pale 42.
Safi, lakini kuna Mtanzania mmoja alinidisappoint sana, rafiki yangu.
Nani?
Akaniambia sisi tunapenda mambo ya kwenye starehe, eti soka la ufukweni, yani mtu anaenda bahari hapa anaogelea ndio tunashinda.
Au mashindano kama Big Brother, lakini kule hatushinda. Wale wachezaji siku zile walishangilia kweli kweli wale Burundi wale. Nilikuwepo uwanjani pale bwana Jabiri. Wakapata lile goli moja lile.
Wala vijana.
Akasema nyie mashabiki wa Tanzania nyie mnaongea sana nyie.
Walikuwa wanasema
Mpira uko hapa. Mpira unachezwa, nyie mnaongea sana lakini mpira unachezwa. Siku zile nilishuhudia kwa sikio langu.
basi watakuwa wamesikia tulivyomshambulia Amunike, ndio maana mmejua.
Na tuna wakati mgumu kwenye kama hatuwezi kuzipanga timu zetu za taifa kwa madaraja zikaenda. Tulikuwa na Serengeti Boys walikuwa Gaboni ambao tungetegemea ndio wangekuwa Ngorongoro Heroes sasa hivi, ambao kwa miaka hii miwili tungeona under 23 na senior team hata wachezaji 4 5 hawapo kabisa, hawa hatuwaoni. Kapteni alikuwa Singida United, sasa hivi hata simsikii tena Makamba yule nani. Kama hatuna mwendelezo tutapata tabu.
Yupo Singida United.
Yuko Singida United.
Tutapata tabu sana.
Okay jamani, tumefika tamati kwa siku ya leo. Samani, najua mna pointi nyinginezo, lakini tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa, ikiwa na kuna mifululizo ya michezo tofauti tofauti. Najua leo kuna michezo mingi sana, lakini usikose kufuatilia Bichi Soka hapo itakapofika milango ya saa 9. Utaletewa moja kwa moja michezo hiyo, pamoja na kesho kuna fainali ya mchezo huu wa bichi soka ambayo inafanyika pale Coco Beach, na mchezo mmoja utachezwa kesho wa ligi kuu kati ya Kagera Sugar na Yanga. Kwa hiyo basi japo ligi ipo katika viporo viporo, lakini bado Azam imekuletea pia michezo mingine kama bichi soka. Hivyo basi tutaweza kushuhudia, na hasa timu ya taifa leo hii itacheza Tanzania na Shelisheli itacheza milango ya saa 11. Kwa hiyo usikose kufuatilia kuanzia saa 9 kamili michezo hii. Kwa sasa sina mengi, pamoja na wenzangu nikutakie weekend njema.